Tumikie maisha yako yamekuwa vipi? Yamekuwaje? Yamekuwa na miinuko, kumekuwa na milima, kumekuwa na mabonde, kumekuwa na vikwazo, kumekuwa na changamoto. Ndio maana nikatangulia kusema ya kwamba yuko mtu ambaye kuna wakati alijuta, ama kuna mtu ambaye aliona wokovu kwamba haumsaidii, pengine inaweza kuwa imefika. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa uko hapa na kuna siku moja ulifikia mahali hapa, lakini ninachotaka kukwambia mchana wa leo ni kwamba Mungu anapopanga jambo, Mungu anaposema neno, alipowaahidi Wanaisraeli ya kwamba nitawatoa katika nchi ya Misri na nitawapeleka katika mji wa maziwa na asali, neno lake lilikuwa lishapita na lazima lingetimia. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wewe alipokuahidi na uliposikia ujumbe wa kwamba yeye anaweza, ya kwamba wewe tabu zako zitakuishia, changamoto za maisha, utakapomkubali basi itakuwa yote yamekwisha. Hilo neno ni hakika na ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumetokea nini? Lakini kumefanyika nini? Lakini ni mambo gani ambayo yamekuwa kikwazo katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Wanaisraeli, je, unaposoma kuanzia mahali hapo unaona ya kwamba ilikuwa rahisi baada ya Farao kusema ya kwamba tokeni, na Wamisri wenyewe wakasema ya kwamba watu hawa hatuwataki, wakashindikizwa, wakaambiwa chukueni kila kitu. Lakini pia hata tunaambiwa ya kwamba walipewa neema, wakawa sasa wanapotamka Wamisri wanatii, kwa sababu waliambiwa watake vitu wanavyotaka, kitu ambacho wanakitaka watamke, na Wamisri wakawa wako chini yao. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya utumwa, baada ya kutoka katika dhiki, wakapewa neema na sauti ya kwamba wanaweza kusema na Wamisri wasikize, na kweli ikafanyika hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, baada ya hapo kulikuwa na vikwazo mbele ama ulikuwa tambarare kwa Wanaisraeli kuanzia hapo? Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mwanzo wa safari. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa ni mwisho wa dhiki, kama jinsi ambavyo ujumbe unakujia ukijua ya kwamba mimi nimemkubali na maisha yangu yatakuwa sawa, sio ati itakuwa ni mwisho wa dhiki zako, ama inaweza kuwa ukaona ya kwamba ni mwanzo wa maisha yako mapya, maisha ya furaha, maisha ya kufurahi tu. Hakutakuwa na changamoto, hakutakuwa na shida mbeleni. Hapana, Wanaisraeli walipokea habari hizi tena kwa furaha kuu, na wakafanya jinsi ambavyo Musa aliwaelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walitayarishwa na wakaambiwa jitayarisheni, jitayarisheni na vyombo vya kutosha, kwa sababu tutakapotoka hapa tutatoka na mali nyingi. Habari hizi zilikuwa za furaha. Najua walijua kwamba dhiki zimekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo ya miaka mingi yamefika mwisho, hakuna shida tena mbeleni. Sasa tunaenda kula kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda kuishi maisha ya furaha. Sasa hatutakuwa watumwa tena. Sasa hakuna jambo ambalo litatusumbua tena. Tumekuwa tukitumikia watu kwa miaka mingi, sasa tuko huru. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya furaha ikawajia siku ile. Lakini naomba tuweze kusoma mistari tu hapo mbele. Nimesema nitahubiri tu kwa kifupi. Nataka tuweze kusoma mistari mingine hiyo hiyo Kutoka, lakini 14 mistari miwili, tutasoma mistari miwili, mstari wa 10 na 11.
Na anasema wao, hii ni ya kupendeza sana,
Kutoka 14, Kutoka 14 mstari wa 10, 11.
kwa sababu sauti
Tutasoma.
ya kwamba Bwana
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, "Je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri?"
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama, baada ya kipindi ama baada ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Wanaisraeli hawa si wale ambao walikusanya vitu vya thamani katika Misri. Bwana Yesu asifiwe. Wanaisraeli hawa si wale ambao walifurahikia baada ya kukombolewa ama baada ya kuachiwa katika nchi ya Misri. Lakini safari ilipoanza, tunaona mbele hapa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale wale ambao walipokea hizi habari kwa amani na furaha, tena wamerudi nyuma, wanaanza kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wameangalia nyuma, wamemwona Farao bado anakuja. Ninataka kukwambia nini mchana wa leo?
Katika maisha ya wokovu, shetani, dhiki, matatizo hayatakuondokea mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Vikwazo, changamoto bado utapitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, wakati vinakuja utakumbuka yale ambayo Mungu alishakufanyia? Utakumbuka ile ahadi yake. Kitu ambacho kinaweza kukutia moyo ni kitu kimoja tu. Ni ahadi gani ambayo Mungu amekupa? Una ahadi gani wewe na Mungu wako? Na baada ya kumpokea, unajua ahadi yako na yeye ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Dhiki inapokuja itakutoa katika uwepo wa Mungu, itakutoa katika ile kumwamini Mungu, ama je, utaendelea kusimama? Bwana Yesu asifiwe. Wakati walipoambiwa ya kwamba sasa tunatoka, chukueni kila kitu, walikusanya kila kitu wakiwa wanaamini ya kwamba vitu hivi vimekuwa faida, tunaenda kuishi kwa amani. Lakini tazama tena hapa mahali hapa, Farao tena akakaa na akili ikamrudia, akarudiwa na fahamu baada ya kuacha muda mrefu, baada ya kuacha Wanaisraeli waende, kisha tena anarudiwa tena, anasema ya kwamba hapana, sitaweza kuwaachia kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni maisha gani ambayo ulikuwa ukiishi? Ama kuna vitu gani ambavyo ulikuwa vikifanyika nyuma yako, na ikafikia wakati mambo haya yakakuja yakakuondokea, ukawa sasa wako wewe ni ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa mgonjwa, Mungu akakuondolea ugonjwa huo. Kama ulikuwa na dhiki, Mungu akakuondolea na ukaja ukasimama pengine katika madhabahu hii ama pengine katika madhabahu nyingine, ukashuhudia ukuu wa Mungu. Ni mara ngapi umefanya hivyo? Na ni mara ngapi baadaye tu kunatokea jambo pale mbele, unasahau haya yote, unasahau ushuhuda wa nyuma, unasahau ahadi yake, unaanza kulalamika, unaanza kunung'unika, unasahau uweza wake, unasahau nguvu yake, unaanza kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi limekutokea jambo kama hilo baada ya Mungu kukuokoa, baada ya Mungu kukuondoa katika dhiki? Baadaye unapata changamoto, inaweza kuwa kubwa, inaweza kuwa ndogo zaidi ambayo imekupitia. Unasahau Mungu amekutoa wapi, unasahau Mungu amekufanyia jambo gani, unasahau uweza wa Mungu na unabaki ukilalamika, kama jinsi Wanaisraeli walivyosahau. Walisahau ya kwamba Mungu aliwaambia ya kwamba mimi nitawapeleka katika nchi ambayo ni ya maziwa na asali, mkafurahie maisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inatokea hiki, akili zao zikatoka mahali pale, wakadhani ya kwamba ile ahadi ambayo walipewa haitatimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wangekuwa na uhakika, wangekuwa wanajua ya kwamba neno lake anapolitamka ni hakika, hawangekuwa na dhiki. Wangesimama na wakasema ya kwamba hata pamoja na kwamba changamoto ziko mbele yetu, lakini sisi tunaamini ya kwamba safari ile ama kule ambako Bwana ametutoa na kule ambako anatupeleka tutafika tukiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa waliangalia nyuma wakaanza kulalamika. Katika maisha yetu hata sisi kuna wakati tunafikia pahali tunasahau ahadi yetu, tunasahau ahadi yetu na Bwana, tunasahau yale malengo ambayo Bwana yuko pamoja na ambayo ako nayo kwa ajili yetu. Unasahau ya kwamba alikuahidi nini. Changamoto inapokuja unaona kwamba hapo umefika mwisho. Unasahau ya kwamba yeye anapokutamkia neno ama anaposema, alipokuambia ya kwamba alikuja ili uwe na uzima tena uwe nao tele, basi ni hakika na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja akasema ya kwamba katika dhiki, katika shida nyingi, wewe ambaye unasumbuka, wewe ambaye unahangaika, uko na mzigo, ulete kwangu nikupe pumziko. Unasahau hilo. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuhangaika, unaanza kutapatapa, unaanza kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Unasahau Mungu amekutoa wapi, unasahau uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna wakati mmoja, wakati nikiwa naishi hapa Mararani, lakini hapa mbele tu hapa juu, ukienda hivyo kama unaenda satellite si mbali hapa mbele, niko na kiwanja changu hapo na nilikuwa nimejenga, nilikuwa na nyumba yangu, lakini nyumba ilikuwa ni ya Marara. Kwa hivyo nikahamia hapo, nikawa naishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. So katika ule muda nilikaa pale, nikawa naishi tu vizuri. Siku moja, wakati huo hata hii kanisa ilikuwa bado, nilikuwa bado naenda katika kanisa kubwa kule Lamu. So asubuhi na mapema nikaamka, nikajitayarisha, nikatoka, nikaenda kanisani. Nikafunga mlango wangu, nikaenda.
Nikaenda nikabarikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikafurahia.
Ya kwamba hiyo haikum.
Nilifurahia wokovu, nikafurahia zile sifa, nikaabudu, nikabarikiwa, nikasikia kwamba kweli Mungu anaweza, kweli uwepo wa Mungu huko, kweli Mungu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na nikabarikiwa vizuri, nikajua kwamba Mungu ananipenda. Nikitoka hapo nikiwa na amani, nimejawa na furaha kwa sababu nimehubiriwa na kweli nimeamini Mungu kweli hatatuacha wala hawezi kutuacha katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudi nyumbani, nikifika nyumbani nikakuta mlango uko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ni ya marara, mlango ni wa bati. Kwa hivyo nikifika mlango umevunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili nimetoka katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nimerudi, nimefika kwa nyumba, umevunjwa mlango, vitu vyote ama baadhi ya vitu vile vya muhimu vimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijasema siku ile nilisema kwamba nilijutia kuokoka ama sikujutia wokovu, wala sijawahi, lakini nilijiuliza maswali mengi. Bwana Yesu asifiwe. Sikujutia, pamoja na kwamba yale yametokea katika siku ambayo nimeenda kuabudu, siku ambayo nimeenda kumtumikia Mungu, siku ambayo nimeenda nikiwa na amani, nikirudi nyumbani nakuta vitu vile vimefanyika ambavyo ni vya kuvunja moyo, ambavyo si vya kutia moyo. Lakini ninachotaka kukwambia ni kwamba sikujuta, lakini nilikuwa na maswali mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ikafanyika? Na nilikuwa na hayo maswali. Kwani ni jambo gani? Mara nyingi jambo linapofanyika huwa unakuwa na maswali. Kwani nimekosea? Kuna kitu kibaya? Ama kuna vitu ambavyo havimpendezi Mungu? Yaani utajiuliza wewe mwenyewe, utajiuliza maswali. Kwa sababu tunaamini ya kwamba Mungu ana ulinzi juu ya maisha yetu. Mungu ana ulinzi juu ya familia zetu. Mungu ana ulinzi juu ya mali zetu. Bwana Yesu asifiwe. Je, ameruhusu ya kwamba hiki kitokee? Lakini ana sababu ya kuruhusu. Si mimi nimeamka asubuhi na nimeenda kumtumikia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda katika nyumba ya Mungu kumtumikia yeye. Nikawa na maswali mengi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja hapa hapa mchungaji pia alikuja kushuhudia. Katika maswali hayo nilikuwa najiuliza mimi, mchungaji akashuhudia. Mpeketoni kuna wakati akiwa ameenda, kuna sehemu yake anakaa kule kazini, akakuta vitu vyake vimeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si Mungu huyu ambaye amemfanya akae Lamu tena akae Mpeketoni. Bwana Yesu asifiwe. Si ni yeye? Kwa sababu gani? Kule ni kazi, angeweza kukaa kule na hangeweza kutokea aliyotokea. Lakini huku anakuja kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Angeweza kukaa Mpeketoni akafanya kazi zake, lakini akakaa kule kule, si lazima aje Lamu. Lakini alitoka Mpeketoni kwa sababu ya kuja kumtumikia Mungu Lamu, kwa sababu anajua ya kwamba huku kuna kazi inamsubiri. Lakini je, kwa nini ikafanyika lililofanyika? Bwana Yesu asifiwe. Nikakuuliza ya kwamba kunaweza ukafikia wakati ukajiuliza maswali, pengine ukajutia wokovu, ama usipofika kujutia wokovu ukawa na maswali, ukawa na maswali na huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukawa unajiuliza maswali, je, kuna siku ulifikia pahali hapo? Lakini neno lake linasema ya kwamba anapokuambia jambo, anapotamka neno, huwa ni hakika na kweli. Na neno lake linasema ya kwamba hata kuacha. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari ya maisha, katika safari yako ya wokovu, amesema ya kwamba niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata pale unapoona kwamba umefika mwisho, maisha yamekusukuma, dhiki zimekusukuma, tabu zimekuzonga, yeye bado anasema ya kwamba niko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi sikujutia wala maswali yale niliyokuwa nayo, nilijua tu ya kwamba pamoja na kwamba haya yamefanyika, lakini Mungu bado hajaniacha, yuko pamoja na mimi, na nikaendelea kusonga. Haikunikosesha hata Jumapili moja kukosa kwenda kwa ibada, kwa sababu nikae pale nyumbani niweze kulinda nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado nilisonga. Ni nini ambacho kimesimama mbele yako? Ni jambo gani ambalo liko mbele yako ambalo linaweza kuwa limekuwa kikwazo katika maisha yako, mpaka limekufanya unauliza maswali, mpaka unajiuliza kweli huu wokovu una faida gani? Ama pengine unajuta kama mtumishi wa Mungu alivyosema ya kwamba ninajuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu huyu si mtu ambaye alikuwa amebarikiwa sana. Mtu huyu si yule ambaye alikuwa na mali nyingi. Bwana amembariki na alimtumikia, na hata baada ya kupokonywa kila kitu bado alisimama kwenda kumtumikia. Bado alisimama na Mungu. Hatujaambiwa kwamba alimwacha. Lakini kipindi kile ambacho alifika Unafikiri ni jambo gani ama alikuwa anapitia nini mpaka afikie pahali ya kusema ya kwamba najuta siku ambayo nimezaliwa? Mchana wa leo nataka kukuambia neno hili ya kwamba jambo lolote ambalo limekuwa kikwazo katika maisha yako lisikuondoe katika wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Lisikuondoe katika kumtumikia Mungu, lisiweze kukuondoa ama kuondoa imani yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi mwingine akawa anasema ya kwamba imani, kama tunavyojua imani haiwezi zuia wewe kupitia katika shida, haiwezi kukuzuia wewe kupitia katika taabu. Si uko na imani na unaamini, lakini haitakuzuia. Lakini imani itakupitisha katika shida. Bwana Yesu asifiwe. Imani haitazuia kwamba usipate matatizo katika maisha ya wokovu. Imani yako ama wokovu wako hautakuzuia ya kwamba hutapata shida ama hutapata changamoto katika maisha ya wokovu. Lakini imani hiyo ndiyo ambayo itakupitisha wakati zile changamoto, wakati zile dhiki ama wakati ile shida imetokea pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kumaliza. Nataka tusome tu mistari hapo mbele, mistari tu midogo tu hapo mbele wakati namalizia. Hapo hapo Kutoka 14.
Jinsi wanavyofanana. Mwana wa Mungu basi anafanana na babake kwa ajili ya umbo.
Hiyo hiyo Kutoka 14 tumesoma mstari wa 10, 11.
Sijui kama
Nataka tusome kwanza, tuendelee kuanzia mstari wa 12 tushuke.
kama hiyo ndiyo ambayo mnashiriki nayo
Nitasoma
baba yake.
Kutoka hiyo 14 kuanzia mstari wa 12.
12.
Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri, maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani.
Ya kwamba sisi
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Ngoja, simama hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mara ngapi umelalamika? Ni mara ngapi umejutia? Ni mara ngapi umesema ya kwamba basi kama maisha ya wokovu ni haya, si afadhali ningefuata kuishi maisha yangu? Bwana Yesu asifiwe. Kwani si kuna watu ambao hawajaokoka? Mbona walio ambao hawajaokoka wana maisha mazuri hata kunishinda mimi? Bwana Yesu asifiwe. Mbona ambao hawajaokoka wana kazi nzuri hata kunishinda mimi? Mbona ambao hawajaokoka wanabarikiwa hata mimi kunishinda mimi? Bwana Yesu asifiwe. Ndilo neno ambalo walikuwa wanalalamika Wanaisraeli. Wanasema ya kwamba sisi tuliongea kwamba tubaki tu kule. Bwana Yesu asifiwe. Wamesahau ya